Kwako mchezo ulikuwa ni namna gani na kipi ambacho kimepelekea hivi?
Kwanza ni shukuru vijana kwa kufikia kwa hii level na kwa level kwa maandalizi na maono ya plani ya timu kuona tumefikia hapa, ni kuwashukuru kwa kuwapongeza walichokifanya, but siwezi hata kupongeza wapinzani, wametumia na uzoefu wao wakaweza kupush, ni kitu kizuri kwa wao, kwa hiyo nawapongeza.
Ni maeneo gani ambayo hasa mpinzani wenu alikuwa bora kwenu, ikizingatiwa mechi yenu iliyopita iliyochezwa Arusha, ni kama kuna namna mliweza kuwawini kwa sehemu?
Hii ni mechi nyingine tofauti, uwanja tofauti pia, afu na kuna mechi nyingi hapa katikati, so the heat imeingia kwa wachezaji wangu, naona kama afu na kikosi ambacho ni finyu sana, kumkosa Mzamiru na Chamu inaacha pengo kubwa, afu pia na wale wanacheza mechi zimekuwa nyingi, sasa mechi tatu katika siku 6 na safari, uwezo na hatukujiandaa na hiyo that heat, lakini najua imetuachia level fulani ya fitness. Nashukuru Mungu tena tuwekeza kwenye ligi tena.
Kocha, ni kama wachezaji wako kipindi cha kwanza baada ya kuruhusu goli walionekana kushuka sana morali, lakini kipindi cha pili walipoingia wameonekana wameanza vizuri licha ya kuwa wamepoteza kwa magoli mengi. Ni nini hasa ambacho ulizungumza na wachezaji wakati wa kipindi cha pili, kwa sababu tumeona performance yao ilibadilika sana, wameshambulia kwa kiwango kikubwa sana?
Ukicheza na timu kubwa afu unaruhusu goli ya mazingira haya, na lazima urudi nyuma, na kisaikolojia lazima uwe na ka kurudi nyuma wala kakuumia kidogo. Sasa ukicheza na timu kubwa wakati unaumia ndio wana push, ni experience, ni level imeweza kupush sana kitu nasema.